Mwamba AZIZ KI, kasi yake ya kucheka na nyavu imezidi kuwa bora akiwa ni kiungo mshambuliaji namba 1 kwenye chati ya ufungaji ndani ya ligi kuu bara. Kiungo huyo ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Miguel Gamondi. Amekuwa na mwendelezo bora katika kufunga na kutoa pasi za mabao akiwa kafikisha jumla ya mabao 13 na pasi alizotoa ni 6 zilizoleta mabao. Ipo wazi kwamba kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Ihefu uliochezwa uwanja wa Azam Complex, wakati ubao ukisoma Yanga 5-0 Ihefu, alitoa hat-trick ya pasi na kufunga bao moja, hivyo alihusika kwenye mabao 4 kati ya 5. Bao lake la 13 ndani ya ligi kuu bara alifunga kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Geita Gold uliochezwa uwanja wa Azam Complex, ilikuwa Machi 14 dakika 28, akitumia cross ya Okrah Magic ambaye anatoa pasi yake ya kwanza kwenye ligi msimu wa 2023-24 akiwa na uzi wa Yanga. Ki kahusika kwenye mabao 19 kati ya 48 yaliyofungwa na Yanga akiwa kafunga mabao 13 na kutengeneza pasi za mabao 6 msimu wa 2023-24 kwenye ligi. Naitwa Lunyamadizo Mliuka, a boy from Njombe, place to be.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.